Naam, shukrani sana kwako wewe Winga Teleza ama Witness Ngalawa kwa kuweza kutupitisha katika habari za michezo na burudani, na ndivyo ambavyo tunahitimisha taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima ya leo kutoka hapa Channel 10 Plus. Mimi ni Fatma Hassan, nikuache na utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo. Nikutakie usiku mwema.
Habari za wakati huu mpendwa mtazamaji, jina langu ni Joyce Makwata kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Karibu kwa taarifa ya utabiri wa hali ya hewa kwa muda wa saa 24 zijazo. Nyakati za usiku tunatarajia hali ya baridi kujitokeza zaidi maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi. Kiwango cha chini zaidi cha nyuzi joto kikitarajiwa kuwa nyuzi joto 6 katika maeneo ya mkoa wa Mbeya. Hata hivyo, mifumo ya upepo inaonyesha upepo utavuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa maeneo ya ziwa Victoria, kaskazini mwa ziwa Tanganyika, ziwa Rukwa pamoja na Nyasa. Maeneo ya kusini mwa ziwa Tanganyika upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Kwa maeneo ya ukanda wa pwani kwa siku ya kesho tunatarajia upepo utavuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa. Na hivyo Mamlaka ya Tanzania imeendelea kutoa angalizo la matarajio ya kupata vipindi vifupi vya upepo mkali katika maeneo yote ya ukanda wa pwani pamoja na mawimbi makubwa ya bahari. Watu wanaofanya shughuli mbalimbali za kiuchumi katika maeneo hayo wanashauriwa kuendelea kuchukua hatua stahiki kupunguza madhara ambayo yanaweza kujitokeza. Na kwa siku ya kesho tunatarajia maeneo yote ya nchi yatakuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Mtazamaji, kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa hatuna la ziada kwa siku ya leo. Asante, tunakutakia wakati mwema.